Exclusive interview kuna Msufa Zera kichana mtogo mwenye maneno ya kisaa. Nyuma kamera ni Mustafa TZ. Leo tumepata nafasi ya kupiga story mbili tatu na Chopu kama Chopu. Watu wamesema mengi sijui Kirui mmezima nini au fanye exclusive interview na watu fulani. Leo tumekuletea Chopu kama Chopu. Hii ni Pimamba TV. Inakuwaje bro?
Fresh.
Mishe vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Shega?
Yeah.
Ah, umechili bro. Yeah, Chopu kama Chopu sijui inaitwa nani jina la wazazi?
Jina la wazazi.
Yeah.
Jina la wazazi ambao walinipanga nilivyozaliwa.
Yeah.
Saidi Monga.
Saidi Monga.
Ndio jina langu.
Aha. Sio unaweza kutujuza maana ya Chopu? Tuelewe Chopu inamaanisha nini kwa lugha ya Kiswahili?
Chopu, kwa kusema chopu ni jina la Kiingereza, ila kwa Kiswahili ni kama vile kukata, yani.
Yeah.
Inakuja kutendo verb.
Yeah.
Yeah. Ndio chopu. Yani kukata, yani kama kitu fulani tomato nini vitu kama na hivyo.
Kukata.
Yeah.
Yeah. Ili kwaje mpaka kama kujipanga jina kama hilo, jina linamaanisha kukata?
Oh, hiyo jina la chopu lilikuja kama vile nilikuwa kama vile nionaga watu wengi wanaweka kwenye nanili kwenye maduka mananili kama vile kama ndo shapo kama ndo wanaitaga shop na hapo na mimi nikachukua jina la chopu hapo ndo nikaanza kuita chopu, nikaona nitoe ile S nikaweka C ikawa chopu.
Shop. Yeah. Of course maana ni vizuri ujiite Chopu. Kwa nini kujiita jina ya wanyama? Maana wasanii wengi huwa wanajiita jina ya wanyama.
Na jina ya mnyama hapa naitwa nyani tena.
Yeah.
Nyani.
Why, kwa nini ujiite nyani?
Nilipendaga tu.
Yeah.
Gisi kwa sababu watu wengi wakadharau sikanyani kale. Sasa hivi naona kile kitu ambacho kinadharaulika kile ndio nichukue niweke jina.
Yeah.
Labda siku moja nitaweza kuja kukiheshimisha.
Yeah.
Nisije nikachukua simba, simba yenyewe inaheshimika. Maana ukikutana na simba porini utakimbia, lakini ukikutana na nyani, sinaona kitu cha kawaida.
Uchukie kwa.
Poa tu.
Of course ni vizuri. Pia Chopu kama Chopu tunaona mlifanya ngoma na Kirui hivi soon hapa. Yaani siku wiki mbili kama sijakosea zilizopita hapa. Mlifanya Kirui nzima ila ngoma kama na ile mliimba kwa ajili ya Pepsi. Ila kilichotushangaza mliimba wasanii ambao sio wa Kirui. Iweje? Manager alikuwa Pepsi ila wasanii wengine wameingia kivipi vipi labda?
Wale wote ambao walimba kwa ile ngoma ni wa Kirui.
Yeah.
Kirui ile ya zamani najua unawajua wote. Wachikirwa nani, Wakimeni, wa nani.
Yeah.
Waliimba. Ila sasa si wote ni wa Kirui tu ndio walikuwa Kirui ndio nitaweza sema hivyo.
Na wale wa jamaa zake na kina Nyagdi.
Nyagdi.
Yeah.
Nyagdi ni msanii wa Kirui. Alikuwa msanii wa Kirui. Sasa ni boss ndo amefariki, hawezi kosa kuimba.
Yeah.
Hata na mimi hapa nishaka toa Kirui, lakini nishaka toka.
Ushatoka Kirui. Yeah. Pia Dogo Zuu naye kipindi Pepsi yupo nidhani alikuwa hajaingia Kirui kama sijakosea.
Yeye Dogo Zuu aliingia.
Yeah. Alikuwa shakwambia.
Alikuwa kwa Kirui ila kufanya kazi ndo alikuwa hajaanza kufanya, lakini alikuwa kwa Kirui kipindi kile.
Yeah. Hivi sijui nani ambaye aliwapa connection mpaka mkafikia kuingia studio?
Kuingia studio.
Yeah, ngoma kama hiyo.
Oh, yani onyesha kwanza yenyewe mimi nilikuwa nyumbani tu na lala zangu, nikasikia Wakinko akaja na Nyagdi, wakaniamsha eti Nyago na Twitter studio twende tukarekodi ngoma ya Msibeti, bosi wetu amefariki. Mimi nilikuwa sijui, maana siku hizi mimi nilikuwa sina simu, ndio nimepata simu hizi mbili siku hizi mbili hapa, wakanitikisa.
Yeah.
Ndio tukaenda studio. Ila connection imekuja kwa watu wa Marekani hao.
Yeah.
Gizi na Biatsido ndio ameleta, ndio litokea nileta msaada wa kushuti video ya Msiba.
Ndio connection ilitokea. Kwa nini mkuchukua watu wengine kama Rockstars kawaida tu?
Amna wale wengine hawahusiki, maana ni manager wa Kirui.
Yeah. Yeah.
Na sasa sisi hatuwezi sahau fadhila zake ambazo alitufanyaga.
Yeah.
Ndio maana tukaona Twitter sasa wale wengine watu wasanii ambao washakatoka na wengine wote.
Yeah.
Ila kulikosaga msanii mmoja Feti akaleta zarau zake, ndio maana kuingiaga. Lakini wasanii wengi tu wale wote ambao walifanyaga hadi Wagizo waliimba, Biatsido ameshakuwa Marekani, wote waliimba, maana ni watu ambao walikuwa kwenye Kirui.
Yeah.
Na wale wengine ambao walikuja kuingiza baada ya sisi wengine ambao tulishatoka toka.
Okay. Yeah.
Wote waliimba, maana wote wanaandikiwa ile jina Kirui. Maana kwa sababu chanzo sisi kujulikana ni Kirui, ndio maana tuliimba. Na tuwezi kosa kuimba, maana ni yule boss ambaye ametoa mbali sana hadi nimejulikana Chopu kwa sababu mwimbo wa good.
Yeah.
Kwa sababu ya boss yule Pepsi ambaye alifariki. Yani
Of course. Kwa nini Chopu kama Chopu Kirui inazidi kusambaa? Why? Kirui inazidi kushuka, ni jinsi kutoka hapa kwenda Marekani hadi leo Kirui inazidi kushuka viwango. Mara Chopu ametoka, Nyagdi ametoka. Yaani wengi wengi mmetoka toka kwa nini?
ya wanasema eti sio kila mtu ambaye ataishi tu kwa kulelewa kwenye kundi, hamna.
Yeah.
Jiongeze na wewe ili ujue kitu cha kufanya mwenyewe. Maana kwa sababu mtu ambaye analelewa anasema bila fulani fulani hawezi kutusua.
Yeah.
Lakini Sasa ndo mtu anakuwa anajiongeza naye, acha nitoke nifanye nijaribu kwa kufanya mimi mwenyewe. Maana mimi nilikuwa kwenye Kirui, nilikuwa nasema sitatoka.
Yeah.
Na ile kundi ndo imenishawishi niwe nafanya muziki, maana nilikuwa sina lengo la muziki. Aliyonishawishi ni Nyago na wengine watu baadhi baadhi wakanishawishi niwe nafanya muziki.
Yeah.
Lakini nilikuwa nasema Kirui ni familia yangu, mimi siwezi nikatoka, lakini nilitoka kwa sababu kuangalia mimi ni mtu napasha, nimeshakuwa na familia na napasha niwe najifusi kwa kutafuta kwengine zingine njia.
Yeah.
Ndio maana nilitokaga, na wengine ambao wanatoka toka ni hivyo, watoke eti kwa sababu eti wamefukuzwa ni hapana. Ni kupenda kwa mtu kutoka ama kupenda kwa mtu kuishi.
Yeah. Tuseme kwenye kundi kama kundi ama kazi fulani, mtu waga akiwa na kazi huwa anaandikisha mkataba. Sijui amkuwa na mkataba, maana naona mtu anajisikia tu kutoka naondoka tu, au kuwepo mkataba?
Pale kwenye Kirui tulikuwa tuna mkataba kusema kweli, lakini kwa sababu ilikuwa tatizo, tulikuwa tunakosa mkataba kwa sababu ya kazi.
Yeah.
Ndio tulikuwa tunakosa mkataba, kazi ya nanili mabosi. Maana mkataba unakuja kwenye bosi akisema mimi nasema wasanii wangu wasitokage kwenye kundi ni hivi, naweka mkataba ni hivi ni hivi.
Yeah.
Lakini tulikuwa mkataba ulikuwa upo.
Amkubahatika kupata mkataba.
Mkataba
Na hivi nani ambaye alikuwa anawafilisha na alikuwa anawafilisha sana Kirui?
kufilisha, hakuna mtu ambaye alikuwa anafilisha Kirui.
Yeah. Yeah. Tukisema tuongee ya kwamba watu, yani mtu mnaweza kufanya kitu kimoja, unaweza kufanya kitu kimoja, ila kuna vitu vinakuwa vinachanganya. Kwa nini watu wao wanatoka toka tu najisikia hutaki kulelewa? Maana wewe uzaliwa na mzazi hadi anakulea. Kwa nini hutaki kulelewa?
Ya utofauti wa mzazi na kazi ni viko tofauti sana.
Yeah.
Maana pale Kirui nishajua, wameshanikomaza, nimeshajua.
Yeah.
Napasha nitoke na mimi niende nijionyeshe kama nimeshajua.
Mm.
Yule ambaye alinikuza. Si kwamba mimi nikifanya kitu kikubwa watu wakikiona wakisema alikuwa sehemu yangu.
Yeah.
Atajipongeza fulani fulani kama vile Diamond anapokuwa anajipongeza kwa Vanny Boy, Konde Boy, kwa sababu yeye ndo amewatoa.
Yeah.
Na kama vile tulivyotoka kule tukifanya kitu kikubwa tu, sio mimi nimekomaza watu.
Yeah.
Sio kama tunakaa pale wakijua tu umetoa kitu kikubwa kimetoka kwake tu, hamna.
Yeah.
Bora utoke na ujue kitu cha kufanya.
Kwa unamaanisha kwamba umetoka kwa ajili ya kujiongeza akili kiufupi.
Mimi nimetoka kwa sababu ili nijiongeze akili na bado najituma kwa kujiongeza akili.
Mm.
Hata kama maana hapa mimi sina management, nikienda kurekodi hapa hivi na ngoma ngapi? 3.
Yeah.
Zipo kwenye simu lakini sina manager ku hizi zile za kushoot video ndo msaala.
Yeah.
Lakini na ngoma 3, ila Sidi Pro amesema atanisaidia kwa kushuti ngoma moja.
Nani? Sadi Brown.
CD Pro.
Sadi Brown.
Alisema atanisaidia kwa kushuti mwimbo. Na ndio ambao naandaa hapa na sisi na idea zingine ambazo najipanga panga kwenye kichwa changu.
Yeah. Yeah. Of course unasema kwamba una manager ila unatoa hela ya kwako kuingia nayo studio. Kwa hiyo unamaanisha Chop unapenda kazi ya muziki sana.
Napenda kazi ya muziki.
Unapenda kazi ya muziki sana.
Napenda sana.
Una kazi nyingine ambayo unajibase tofauti na muziki?
Amna, sina kazi nyingine na sijua kama sina, maana hata kazi nyingine nitaweza kufanya. Naona ni ngumu sana. Hata mpira naona ni ngumu kwa sababu kuna siku moja nilijaribu kupiga zoezi hivi nikuja na umeumea wote kwa sababu hii kazi ni ngumu, lakini muziki ni kuwaza tu, nawaza vitu vyako vikipendwa na watu unaingiza hela bila hata kuumia sana, ila utaumia sana kwa kuwaza na ile majanga kutukaniwa, ndio utaumia, lakini ni kazi nzuri.
Yeah. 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 Mm. Mm. Ni kazi nzuri.
Haiumizi sana.
Of course unasema una ngoma tatu inbox.
Tatu, moja inaitwa Angela, ingine inaitwa Toleo, ingine inaitwa Sobia Sobia. Naishi nimesha posti majina na nili ya ngoma zangu zote nisha kuposti kwenye channel zangu status, yeah.
Status. Ha, yani tutegemee lini labda? Zitaingia online lini?
Ila ngoma ambayo nipo kwenye maandalizi, ila studio ndio inasumbua.
Yeah.
Producer Alex bado kuna kitu ambacho kimeharibika. Sasa huwezi kutengeneza kitu na kile kitu kinaharibika.
Yeah.
Sasa ndio maana ameniambia nisubiri kwanza, lakini Sobia Sobia ndio itakuwa kwenye out.
Out.
Yeah.
Lini?
Lini hapo ndo sijajua siku, lakini mimi nataka nianze kucheza challenge ya hiyo ngoma.
Yeah. Ni style gani? Piano au?
Sio piano, ni ngoma ya kiasili asili tu na ya kibembe.
Yeah.
Kiasili asili kama vile beats za kiasili asili kama za Wabelami.
Yeah. Unachukua style za kina Bellamy. Yeah, sijui tuseme nani Chop kama Chop. Kwa nini turudi kwenye mada iliyopita? Kwa nini usiwe boda? Maana wasanii wa Kirui kuna mmoja tunaona washaanza kutembeza boda kama Kinko anacheza mpira. Kwa nini wewe unajibezi na sana na kazi ya muziki?
Hii siwezi kuwa boda. Siwezi kuwa boda, naona ni kazi ngumu kwa mimi mwenyewe. Nishawahi kujaribu kujifunza kuendesha pikipiki, lakini sasa kwa kazi ya boda ni kazi ngumu maana kuna kwa majanga sana. Naogopa kufa kwa sababu mtu akitaka kurogewa anaroga tu kwa ajali tu amekufa na boda, lakini ni watu ndio wameingilia. Kama watu ambao wamekufa siku hizi sio eti ni boda tu, eti ni boda ndio imeua. Hamna. Ni watu, na unajua kabila yetu sisi Wabembe, na Wabembe wanakuwa na vitu vingi vingi sana vya kutaka kuharibiana maisha mapema sana. Sasa mimi sitaki kufa mapema.
Unaogopa kufariki au sio?
Bora nife, kama nitakufa nisikufe na nanili na majali na nini. Kama nitakufa nife, kama nitakufa na ugonjwa ama nitakufa na kitu ile, sio eti nakufa eti mfano boda, mfano nanili ajali hivyo hivyo ndio navyoviogopea.
Unataka ufariki tu mara moja.
Mara moja Ya, nina mtoto.
kama una mtoto? Una mtoto? Anaitwa nani?
Bahati, jina la mamangu.
Anaitwa Bahati, jina mamako.
Yeah.
Kama ukiwa na mtoto hivyo huwezi kumkosa mke.
Mimi nilikuwa na mke. Yeah. Ila mke wangu aliamua kwenda nyumbani kwao.
Kwa nini?
Visa visa tu vya familia.
Sasa familia. Ha, Chopu kumbe uko vizuri. Shakuwa baba usio.
Shakuwa baba.
Ya, pia Chopu kama Chopu. Unawaambia nini watu wanakutazama? Mashabiki zako na mameneja ambao wanataka kufanya nawe kazi.
Oh, watu ambao wanitazama, nitawaambia kwamba wajua kama mimi nipo bado sijafa, na ni kwenye kazi ya mziki bado nipo, na siwezi nikawaachia kivo hivyo, lakini wajitegemee tu. Nitaanza kuachia vitu kwenye channel zangu za YouTube ya Chopu, wanifuatilia hata Instagram unaitwa Chopu, ya wanifuatilia wapi kwingine, Facebook hivyo hivyo unaitwa Chopu, TikTok Chopu. Hii.
Of course ni vizuri. Sijui unaweza kuniambia changamoto gani ambayo unaipata sana?
Changamoto ni nyingi, maana hakuna binadamu ambaye anayekosa changamoto kwenye kazi ambayo anaifanya. Kuna watu ambao wataweza kutukana kwani hujui, kuna watu ambao wataweza kutukana toka kule, hivi vinakufaidisha nini? Zote ni changamoto. Ndio tunazokuwa nazipata hizo, na changamoto zingine kukosa manager. Kama kuna mtu ambaye anajiweza aje tu hapa tufanye kazi, na hisi kazi itakuwa vizuri na tutafika sehemu nzuri tu, kwa sababu kwa siku hizi nasi najiamini kwa kitu ambacho ninachokifanya.
Pia majuzi kati hapo tulitembelea channel yako ya YouTube, TikTok, FB. Tunaona unavaa nguo ya ushangazi. Shida nini bro?
Oh, unajua msanii na idea. Msanii bila idea haupo msanii, bila tukio haupo msanii. Msanii siku hizi ni matukio, na si kuna wasanii wengi ambao wanavaa vitu kama vile. Kama nilivaa nguo ya kikwembe. Nilivaa kwa sababu niko kimya sana, bora niamshe na kitu watu waje waniongelee, fulani amevaa kikwembe, watasema pale ni ushoga, wengine wanasema ni ujinga, wengine wanasema eti nani. Hapana, hapo ni idea tu. Maana kuna wasanii wengi ambao wanavivaa. Kuna msanii Marekani ambaye alijiweka mimba hivi, na kuna wengine wasanii mkubwa wa nanili wa malevels za Nigeria huko wanavaa mawigi kichwani.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ulitaka ustue, wajue kama Chopu yupo bado hajazima, au sio?
Ndio.
Kumbe una idea nzuri bro.
Ndio hivyo, maidea nyingi tu za kufanya. Hata kuna idea ambayo nataka kufanya siku hizi ya picha ambayo nataka kwenye cover. Na idea tu, lakini watu wataweza sema eti labda nimevifuatilia kwa watu wengine ama nimefuatilia kwa sababu kuna tukio ambalo ilitoka hapa kambini ya hivyo. Lakini sasa ile ni idea nyingine tofauti na hivyo ambao watu wataweza kuona wazia.
Of course ni vizuri. Sijui Chopu kama Chopu naomba nini tuna kutazama watu wa P Mamba TV na wa manager ambao wanataka kufanya nawe kazi, pia mashabiki wako.
Ya mimi nitaongea kwanza, nashukuru kwanza kwa sababu kwanza nipo hai, na chingine nitasema wasisinzie kunifuatilia na wasisinzie kufuatilia Mamba TV. Maana ni vitu ambavyo vinatuletea mahabari na hali ya msanii jinsi alivyo nyumbani, jinsi alivyo anavyokuwa naishi, anapokuwa naishi. Vitu kama na hivyo.
Mameneja nini unaambia nini?
Mameneja anasema naomba kwanza manager waje tufanye kazi, maana kwa sababu mimi ni msanii na idea nyingi sana tu, ila nakosa yule mtu kuniunga mkono ili nifike sehemu fulani. Ila nina ngoma nzuri tu, ukisikiliza unasema ni ngoma kweli, na ikiingia YouTube hii ni ngoma ambayo itafanya vikuu. Na naomba manager Waje ili tufanye kazi. Ndugu zangu ambao wameshakuwa na hatua, ambao wako Marekani, ambao wako wapi, ambao wako Sweden wapi na wapi, Australia wapi, Canada. Waje tufanye kazi, maana nyinyi ndio mmeshakuwa hatua, mnajua sisi ni wakimbizi, hatuna kitu chochote. Yeah.
Of course tulikuwa na mtoto zile tena mtoto kwa Memorial Star. Leo tulikuwa na Chop kama Chop, tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu. E bwana, nyuma kamera ni Mustafa TD. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel ya Bimamba TV, taka comment, kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha janja. Asante.